Umaarufu wa vilabu vya soka vya Simba na Yanga nchini Tanzania ni wa kipekee na hauna upinzani. Watu wote wanahusiana kwa karibu na vilabu hivi mara nyingi hujizolea umaarufu mkubwa kutokana na ushawishi na mashabiki wa vilabu hivyo. Hivi karibuni klabu ya Simba imechagua mzabuni mpya wa kuuza jezi zao, kampuni ya kizalendo na mpya kwa wengi, Jayrutty Investment. Tangu kushinda zabuni hii, Jayrutty imekuwa kimya. Lakini leo kwa mara ya kwanza katika mahojiano maalum na Mzee Tido Mhando wa Legit TV, kiongozi wa Jayrutty Investment, anaeleza ndoto, mipango na dira yao kuhusu klabu ya Simba. Hii ni Mtu wa Watu ya Legit TV. Tunakuunganisha na yule mtu bora kabisa unayetaka kuwa.
Hodi.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama kabisa mzee.
Habari za siku.
Salama kabisa.
Naona una ofisi nzuri.
Karibu sana, nashukuru sana.
Ndio Jayrutty hapa.
Hapa ndio Jayrutty.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana mkuu.
Asante, nashukuru.
Asante.
Habari za pilika pilika?
Salama kabisa mzee wangu, za siku nyingi.
Ndio. Njema njema, nashukuru hatimaye.
Hatimaye mimi nashukuru na nimefurahi kukuona.
Kabisa, ndio. Sawa. Kabla nianze na Jayrutty. Jayrutty maana yake nini?
JAYRUTTY ni abbreviation ya majina.
Aha. Majina yako.
Ni majina yangu mimi. Mimi naitwa Joseph Rwegasira.
Okay. Aha. Joseph Rwegasira.
Joseph Rwegasira. Kwa hiyo wakati napata wazo la kufungua kampuni, nilikuwa najaribu kuangalia jina ambalo kwanza nitahitaji linipe self reflection lenye mvuto.
Okay. Ndio. Lenye mvuto.
Kwa nikiangalia
Yes, lakini pia linakueleza wewe ni nani.
linanieleza mimi, kwa sababu kama unavyofahamu kila mtu anakuwa na ndoto zake.
Ndio, ndio. Kweli.
Kwa mimi nikawa na ndoto nyingi nyingi nyingi, lakini nikasema hizi ndoto nyingi ninaweza nikazifanikisha kupitia kitu ambacho nitakianzisha mimi mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Uko bado mdogo, wacha mimi niweke hivyo.
Yes.
Sasa umewezaje kufanikisha hizo ndoto kwa kipindi kidogo hiki? Kama sikosei hujafika 40.
Ni kweli mimi na miaka 39 kwa sasa.
Ndio.
Nadhani mwakani nitakuwa natimiza miaka 40.
Ndio. Ndio.
Sio miaka michache, ila sio miaka mingi pia.
Ndio. Ndio.
Miaka 40 ni miaka mingi kidogo, ila ni michache compare na watu wanaishi miaka 100, miaka 90, so ni michache. Au unamaanisha kwamba ni vijana wengi ambao tuko na umri kama huo?
Yaani vijana wengi, lakini pia ukisema yale mengi ambayo umeyapitia, na maana hapo utakuwa tunazungumzia mambo baadaye, utatueleza kwa kifupi shule ulizofanya na pilika pilika nyingine kufikia kwenye kiwango hiki ambacho tunakuona kwamba unaweza kukieleza ni mafanikio. Nafikiri ni hatua kubwa ambayo mara kwa mara si watu wengi wanaweza kufikia mafanikio hayo katika umri huo. Ndio maana yangu hiyo.
Ni kweli. Ila mafanikio ni term ambayo iko subjective kidogo.
Ndio.
Unaweza ukaonekana na mafanikio lakini wewe mwenyewe ukajiona labda haujafikia hayo mafanikio. Ila
Kwa hiyo wewe unadhani hujafikia
huwa labda mara nyingi huwaga labda nikikaa na watu ambao labda nilisoma nao, nikiangalia the way labda wao walivyo na mimi nilivyo na wenyewe wanavyoniambia, ndio naweza nikahisi basi labda Mungu amenibariki kidogo, nimefanikiwa kidogo, wala kucompare na wao. Lakini sijawa kwenye kiwango cha kusema kwamba mimi nimefanikiwa kabisa, kusema kwamba jamani mimi Joseph nimefanikiwa sana. Bado waga sijajiweka katika hiyo mizania. Ila my plans na kila kitu ninachofanya, I'm always nafanya kitu ili niweze kufikia mafanikio ya juu sana ya ndoto yangu.
yale ya ndoto yako. Hebu nichukue kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Sasa nieleze huyu Joseph Rwegasira ni nani? Nipe tu historia yako fupi tu kwa kiasi. Najua tukisema tunataka kuyazungumze yote katika kwa miaka yetu 40 ni mengi, lakini pale mwanzoni tu Historia yako fupi ya maisha yako.
Joseph Rwegasira naweza nikasema ni kijana wa Kitanzania. Nimepata elimu yangu hapa hapa Tanzania. Nakumbuka nimesoma shule zetu hizi hizi. Ila sekondari nakumbuka nilisoma shule ya sekondari ya Azania. Then nikasoma Tambaza, then nikaenda elimu ya chuo kikuu. Simply mimi ni
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
chuo kikuu cha Dar es Salaam nimesoma na vile vile nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe. Na in short mimi ni by profession mimi ni mhasibu. Yaani nimesomea mambo ya uhasibu na fedha. Professional accountant. I'm a certified public accountant. Anasema CPA, CPAT. Ila mimi ni associate ACPA. Nimefanya masters katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Fanya masters ya international business. Na vile vile nimefanya masters ya finance and accounts katika chuo kikuu cha Mzumbe. Kwa unaweza kaona nimebase sana kwenye masuala ya uhasibu, fedha na biashara na vitu kama hivyo. Yeah. Kifupi naweza nikasema hivyo.
Na ni kwa sababu hiyo ndio ambayo imekufanya uwe na hii ari ya kuingia kwenye biashara, au ari ya kuingia kwenye biashara ilikuwa ndoto yako, wengine wanasema tangu utotoni, au hizi ari za kusema sasa niingie nipambane kwenye biashara, nadhani nitaweza kutoboa kama wanavyosema Waswahili sasa hivi, ilikujia baadaye?
Kiukweli mimi nilikuwa napenda biashara toka utotoni, napenda kufanya biashara. Nakumbuka kipindi wakati nipo kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Azania pale, mimi kaka yangu yeye anaishi nje. Ila kipindi hicho wakati mimi niko mdogo nakumbuka alinifundisha kutengeneza hizi sabuni za choo na sabuni za kufulia na nini. Alinifundisha. So nilitrain nikalearn vizuri. So yeye alikuwa anafanya kama ananifundisha, lakini kwangu mimi nilikuwa namaanisha biashara.
Ilikuwa biashara umeshaanza.
So from that time nikawa nafanya mwenyewe. Kwa mpaka naingia advance nafanya biashara na
Kwa kuzifanya tu au kwa hasa kwa kufanya biashara, maana kwa kuuza?
nilikuwa nauza. Yaani nilikuwa ni mtaalamu, naweza kutengeneza, nachukua orders na naziingiza sokoni.
Ndio. Ndio. Ulikuwa unazipeleka wapi?
Actually nilikuwa napeleka
Masoko yako wakati ule ukiwa bado uko sekondari?
masoko by then yalikuwepo, kwa sababu masoko yangu makubwa yalikuwa, kwa sababu ni dawa za choo. Masoko yangu makubwa yalikuwa ni hizi sehemu za bar, dispensaries, I mean grocery, sehemu za grocery unauza vinywaji vinywaji na nini.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sehemu za dispensary kama nilivyosema, sehemu wanatoa huduma za afya na nini.
Nilivyosema. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nawapelekea zile sabuni za choo, nawapelekea na sabuni za kufuria kwa ajili ya kufanyia usafi mavyooni na vitu kama hivyo.
Lakini Joseph, muda gani ulikuwa unapata wa kufanya shule alafu ufanye na biashara, upeleke kwanza kuzitengeneza alafu upeleke kwenye maeneo ya kuuza?
Kiukweli nilikuwa nafanyia on my weekend time. Kwa mfano ilikuwa nikitoka shuleni Ijumaa, kuanzia Ijumaa naandaa, Jumamosi niko nafanya uzalishaji.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu nilikuwa naweka kwenye mapipa. Nilikuwa nachanganya ma sulfonic acid, ma caustic soda, ma sulfuric acid. Watu wanajua.
Yes.
Nilikuwa mtaalamu kabisa, nilikuwa naweza kutest, nachukua litmus na test. Kwa mfano ile sulfuric acid ni like conc acid ile, si ndio?
Yes.
Leo unatakiwa una neutralize mpaka ukichukua litmus ukitest, what I remember, ukitest litmus haitaki kuchange in color. Ikiwa haija change in color na umeingiza litmus ikatoka the same, maana yake ni kwamba now you can proceed.
We proceed.
Ile formula inakuwa imeshafanyaje? Imeshakubali.
Imeshakolea, imekubali.
So unaweza sasa ukatenga, kwa sababu hapo sasa kwa sababu stage ya kwanza unatengeneza sabuni, Ile formula ya sabuni una mix na mchanganyiko wake vizuri. Then baadaye unachotenganisha tu kati ya hii sabuni ya kufuria au sabuni ya kusafishia na dawa za chooni ni ile tunasema ni ile rangi, just colors. Most of the dawa za choo ulikuwa sasa ile ile mixer unachukua rangi, kuna poda like poda ya kijani. So ukichanganyia pale inakuwa na change, inakuwa kijani, na kuna poda kama ya purple hivi, ukichanganya inakuwa kama nyekundu purple hivi. Kwa hile sasa anasema hii sabuni, na kingine ni perfume.
Okay.
Kulikuwa kuna some perfume, tunaita perfume, lakini ilikuwa na vimiminika hivi vyenye harufu. Unakumbuka kulikuwa kuna Yasmin, kulikuwa kuna Yasmin, kulikuwa kuna harufu za berries, kulikuwa kuna harufu mbalimbali.
Mbalimbali
Kwa zile ambao unaona kuna harufu fulani sio kali sana lakini ni nzuri, unaweka kwenye sabuni. Lakini zile ambazo ziko kali sana, harufu kali, unaweka kwenye dawa za nini? Za toilet, kwa sababu toilet kule watu wanaenda wanajisaidia na nini, kwa hiyo inataka kuna harufu nzuri.
za toilet.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo sana.
Kwa hiyo uliendelea hiyo mpaka hata ulipokwenda college hizi au wakati huu kwenye shughuli ambazo za kusoma zilikuwa kidogo ni serious, ilibidi
Nakumbuka niliendelea mpaka kipindi na karibia kidato cha nne. Kidato cha nne mnakuwa mko more than busy.
yeah.
Pale nikapunguza kwa sababu ya kujiandaa na mitihani na nini. Kidato cha nne kilikuwa ni busy kidogo. Then nilivyokuwa kwenye likizo ya kidato cha nne kuingia kidato cha tano, pale sasa nikafanya kwa ukubwa zaidi.
Unaendelea tena. Okay.
Mimi nakumbuka wakati naingia advance, mimi nakumbuka wakati naingia advance, the first day nimeenda shuleni pale, mimi nilikuwa na simu.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
By then nakumbuka nimenunua mwenyewe, you see.
Tayari unasema umenunua mwenyewe.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2004 nilinunua mwenyewe. Labda watu wanaweza wakawa walikuwa na simu zao, lakini I buy for myself.
Yes.
Na ilikuwa ni simu nzuri by then.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa naingia na simu shuleni, sio kwa ajili, yani ni kwa ajili tu ya napokea oda zangu, napokea nini, lakini natumia kwa mambo mengine. So biashara ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah. Sawa.
Nakipenda sana.
Sasa nadhani tukizungumzia hiyo huko tutakuwa tunaacha utamu mwingi, lakini wacha tuendelee mbele.
Yes.
Ilikuwaje sasa ulipoamua kuingia sasa kwenye tuziite hizo big time business? Sasa ukasema sasa nataka nianze, na labda utueleze sasa hivi biashara zako hasa ni zipi ambazo unadhani zimeweza kukufikisha katika kile kiwango ambacho utasema leo nadhani ingawaje bado.
Yeah. Yeah. Kwanza nizungumzie Jayrutty sasa.
Yes, Jayrutty sasa ndio.
Jayrutty ni group of companies. Ndani yake kuna vitu vingi vinafanyika ndani ya Jayrutty. Na kama nadhani umefika umeona ofisi yangu iko busy kidogo.
Ndio.
Watu ni wengi na kila mmoja yuko na sekta yake.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu tunafanya vitu vingi ndani yake. Wakati naanza more than ni miaka kama 13, 14, 13, 14 years ago. Jayrutty nilikuwa nafanya kazi za kufanya tenda mbalimbali na nilikuwa nauza vifaa vya
Ukizungumzia hivyo na umri wako miaka 39 sasa, ni kwamba ulianza na miaka kama 26.
yes.
Ukiwa na umri wa 26 ulianzisha Jayrutty kwamba wewe ndio kiongozi founder na ndio mwenye Jayrutty, au ulikuwa kuna mtu anakusaidia, labda ulikuwa na wakubwa zako ambao wanakusaidia, au ukisema hivyo ndio wakati huo umeanzisha Jayrutty kama yako?
Ndio nimeanzisha Jayrutty kama yangu. Unajua kitu ambacho waga kinaturudisha sisi nyuma, yani watu wengi wanajua kuanzisha kampuni unatakiwa kuwa na mitaji mikubwa sana. Hapana. Nadhani watu ambao hata watu wa BRELA wanajua uanzishaji wa kampuni hauhitaji uwe na hela nyingi sana. Ila kinachofanya mtu anaweza kuendelea ni ile focus na malengo yake. Wakati mimi naanzisha Jayrutty, sikuanza kufanya vitu vyote as a group of company, hapana. Nilikuwa nimeanza vitu vichache vichache. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza nilianza kazi ya nilikuwa nauza vifaa vya ujenzi. Nauza vifaa vya ujenzi. Ndio Jayrutty imeanza hapo. Vifaa vya ujenzi vyote vya aina yote.
Utauza simenti, utauza pipes, utauza mabati, utauza.
Kwa ajili ya nchi nzima au kwa ajili ya Dar es Salaam tu?
Ilikuwa Dar es Salaam na mikoani, kwa sababu sasa wakati unaanza kwa udogo then una expand. Ilifika stage nauza kila kitu, mbao. Nilikuwa nakumbuka mimi nilikuwa naenda mwenyewe Mafinga, napakia gari. Mara ya kwanza kati nimeenda Mafinga kufanya biashara, ya kwanza nilidhulumiwa. Hiyo siwezi kusahau. Yaani nilidhulumiwa na mtu ambaye namwamini. Mtu ambaye namwamini akaniambia, bwana, tutafanya hivi hivi, niingizie hela, mimi nawajua watu kule na eneo, kwa sababu kule Mafinga watu waga wanachukua maeneo then wanapanda miti, kuna miti wanaikuza. Kwa hiyo unajua kuna hii miti ambayo imekomaa kwa ajili ya kuvunwa na kuna miti. Kwa hiyo kuna ile ambayo inamilikiwa na serikali nadhani, alafu kuna ile ambayo inamilikiwa na watu ambao wamepewa vibali na serikali. Kwa hiyo aliniambia ana kibali na alinionyesha kibali, so nikawa nimeamini. So first, kitu cha kwanza nimekusanya hela zangu hapo, lakini nikaenda nikamuingizia hela. I remember it was 15 million. Kwa sababu nilikuwa nahitaji mbao nyingi kidogo, basi kubwa truck kubwa ile pamoja na yaani kuna jinsi ambavyo tulikubaliana. Sikuweza kupata ule mzigo na alikuwa amechukua zile hela. Of course akaniletea story baadaye na nini, lakini nikajua tu nimeshapoteza.
Ukajifunza.
Nilijifunza. Kwa hiyo sasa nikaja kwa awamu nyingine sasa kwa kwenda kufuata mwenyewe utaratibu nini, kupata watu ambao wako reliable.
Yes.
So nilikuwa nachukua mbao naleta huku. Unajua kipindi kile na ujenzi ulikuwa mwingi sana Dar es Salaam na mpaka sasa watu wanajenga. Kwa nilikuwa nauza mbao, nauza nini, nauza nini, nauza. Kwa sababu at the beginning inabidi vitu vingi uvisimamie wewe mwenyewe. Uangalie unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Then tukawa tunakuwa, tuna expand. Unauza mabati, unauza nini, unafanya vitu vingi. Kuna kipindi nilinunua mashine za kutengeneza mabati kwa ajili ya kuuza.
Ndio.
Ila kila kitu kina changamoto na nilikuwa mnaenda hivyo hivyo. Pata zile rollers na nini, very cost, lakini mnaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kana jaribu kufanya hivi, unajiimarisha, kunaweka na kiwanda, unafanya na nini. Kwa hiyo Jayrutty ikawa inakuwa. Tunakuwa tunapata uaminifu, zinatokea tenda za serikali, unaomba, nyingine unapata, nyingine unakosa, unaenda hivyo.
Kwa hiyo hapo ndio ukaanza kupata fikra za kuanzisha biashara nyingine.
Yes, nakumbuka kuna kipindi wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alisemaga makao makuu ya jeshi yahame hapa kutoka Upanga yaende Kikombo Dodoma.
Ndio. Ndio. Yeah.
I remember Jayrutty tulikuwa miongoni mwa kampuni ambayo tulibidi ile tenda na tukapata.
Ndio. Mkapata.
Ila tulipata hiyo tenda ya kupeleka simenti. Ilikuwa ni nyingi, ilikuwa kama mifuko milioni 1.
Ndio.
You see?
Yes.
Yeah, na mimi ukiangalia nilikuwa ni super agent wa Dangote, so ilikuwa ni very easy. So nilikuwa nimewapa mzigo at a very minimal cost.
Aha, okay.
Yaani katika bei ile ile, lakini wote nilikuwa napata tu commission ya kila mfuko mmoja. Kwa hiyo niliweza kuwabiti watu wengine kwa sababu mtu alikuwa anabidi labda mfuko 18,000, 19,000, 21,000 kuipeleka mpaka Kikombo Dodoma. Lakini mimi nilikuwa napeleka mfuko 12,500. So you can see serikali imesave kiasi gani. Hata wenyewe kwa sasa unapata faida kiasi gani? Sasa what I want, kwanza nataka nihakikishe kwamba serikali inapata ina save, lakini pili ukiwa super agent mnakuwa mnapata commission katika kila mfuko mmoja. Kwa mimi nikipiga mahesabu ile say shilingi 500 kwa mfuko milioni 1, so it was 500 million. Kwa kwangu mimi ilikuwa it's okay, kwa sababu najua utafanya kazi moja, utafanya kazi nyingine.
Na ulimaliza vizuri.
Of course.
Kwa hiyo na kampuni nyingine zilizofuata baadaye ambazo tuseme ni sehemu ya group yako.
Yeah, kwa hiyo manake hiyo tu, then baadaye tuka expand, unakuwa una expand na nini. Nikawa nafanya beverage, vinywaji.
Okay.
Natoa vinywaji kutoka nje, vinywaji vyote vya aina yote, maji, sparkling water, nini, vitu mbalimbali, si ndio? Kutoka nje na distribute. Yeah. Kwa unafanya importations, sometimes unaweza ka import watu. I'm always selling in kwa jumla, Nauza kwa wholesalers, then wenyewe wana so nafanya importations.
Inasemekana una baadhi ya biashara zako nyingine ziko nje.
Niko na ofisi China, of course, ambao nafanya fabrics, mambo ya utengenezaji wa nguo, na vile vile tunatengeneza automobiles.
Okay. Ndio.
Jayrutty, tuko na kiwanda cha utengenezaji wa magari.
Mhm.
Haya magari makubwa makubwa kama unavyoona haya magari ya mwendo kasi, design kama zile, na sisi ni first distributors in African countries.
Mm.
So ni mazuri sana ya kisasa, yako katika aina zote ya CNG, ya diesel, ya umeme tunafanya na tunafanya vitu vingi. Na vile vile ukiachana hivyo, Jayrutty tunafanya mambo ya logistics pia.
Okay.
And logistics maana yake tunafanya transportations ya mizigo kutoka hapa kwenda nje ya nchi. We have these trucks kwa ajili ya transit. So we are trying to move, yeah.
Mna vitu vingi. Una watu wanakushauri ambao wanakusaidia kukuambia sasa, embu jaribu kwenye upande huu, jaribu hapa, au muda mwingi ni mwenyewe tu?
No, niko na team.
Ndio.
Niko na timu ambayo tunakuwa tuna malengo kila mwaka.
Ndio.
Tunapoanza mwaka tunakuwa tuna malengo, na tunapomaliza mwaka tunakuwa tunaangalia tuna performance yetu, tulichopanga na kile ambacho tumepata.
Ndio. Ndio.
Changamoto ilikuwa ni nini? Kwa nini tumeshindwa kufikia malengo yetu? Unajua sometimes unaweza ukafanya jambo lakini hujafikia malengo, lakini umekuwa umepata experience. So we learn. Kwa hiyo ndio maana tuna mambo mengi, kuna Jayrutty Cargo, kuna Jayrutty Logistics, kuna vitu vingi sana humu ndani. Yeah.
Ndio.
Yes.
Na bado unaota mengine mengi. Mojawapo likawa hili sasa kuingia kwenye shughuli hizi za kuchukua tenda za kuuza jezi za Simba.
Yeah.
Ndio.
Kuuza jezi za Simba ilikuwa ni tenda ambayo kama Jayrutty tulikuwa tunahitaji.
Ndio.
Tunahitaji katika muktadha wa kibiashara, lakini na muktadha wa mapenzi ya timu. Sasa hilo ni mimi mwenyewe.
Wewe unaipenda Simba mwenyewe?
Naipenda Simba sana. Yaani Simba
Wewe ni shabiki, ni mwanachama, ni nani?
mimi sio shabiki. Mimi ni shabiki na ni mwanachama mwenye kadi ya Simba.
Aha.
Yes.
Wa hivi karibuni au muda sasa?
Ni muda mrefu sana. Yaani mimi Simba from the, kwa sababu unajua haya mambo mengi yanaanzaga kutoka kwa wazazi. Mi baba yangu alikuwa ni Simba. Kwa kipindi hicho Simba ikifungwa pale nyumbani hakukaliki.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ikicheza wote mnasali kwamba Simba ifanyeje? Ishinde ili mkirudi nyumbani mambo.
Ishinde.
Na unajua Simba ikishinda atakuja na zawadi, atakuja na nini, yani mtakuwa mnafurahia. Kwa hiyo ile imetutengeneza kuanzia huko chini. Kwa hiyo automatically mna adapt. Yeah. Kwa hiyo mimi naipenda sana Simba.
Sawa.
Sana.
Kwa hiyo ilikuchukua muda gani kuanza kufikiria kutaka kujikuta uwe na uhusiano wa karibu na Simba kiasi cha kutaka kuja kuomba nafasi ya kuwa mwakilishi wa kutengeneza jezi za Simba?
Unajua Simba Sports Club ni timu kubwa sana. Timu kubwa Tanzania na timu kubwa Afrika pia. Yaani tukizungumzia Simba, yani huko nje wanaitem kama timu ambayo imepata mafanikio mengi sana, mengi, especially katika hii michuano ya Afrika. Kwa ni timu ambayo inaangaliwa vizuri na watu wanaiamini na wanaiheshimu. Lakini hata hapa nyumbani pia Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu kubwa ambazo zina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo inafanya vizuri na ina mashabiki wengi sana. Na ukiangalia mpira ni mchezo ambao unamvuta kila mtu. Hata wewe mwenyewe mzee Tido Mhando, hata kama sio shabiki wa Simba, sawa, lakini lazima kuna timu utakuwa unaishabikia.
Ndio.
Inaweza kawa Yanga, inaweza kawa Azam, inaweza kawa Namungo, any team, lakini lazima kuna timu unafanyaje?
Nishabikia.
Unashabikia.
Sasa ukiangalia mpira nowadays, na sio tu nowadays, mpira always waga una take human emotions. Yani emotion ya mpira you cannot even compare. Sometimes kwa mtu unashabikia nini? Yani anakuwa haelewi the way unavyo feel kama timu yako ikiweza kufanikiwa katika kushinda kwenye jambo kubwa au jambo ambalo unaona we need to win it. Sasa ukiangalia ile kwamba ukiangalia upande mmoja kwamba unatamani kitu unachokipenda kifanye vizuri. Kinawezekana kinafanya vizuri lakini unatamani kifanye vizuri zaidi. So ilivyotangazwa ile tenda, sababu niliona ilitangazwa.
Ndio.
Ilivyotangazwa tenda na sisi wa Jayrutty tuna kitengo hapa ambacho kazi yao kuangalia tu tenda ni wapi, kitu gani kinafanyika, kipi tunaweza tukafanya, kipi tunaweza tukasupply.
Ndio.
Understand? Lakini ukiangalia bado tulikuwa tunafanya hizi kazi za fabrics. So ilikuwa ni rahisi. Tulivyoona imekuja kwenye upande wetu, alafu na ni Simba, tukasema why not? Kwa tukaona this is opportunity, acha tuende tufanye, acha tuende tu apply kama watu wengine.
Kwa na sasa yes. Ndio. Lakini kwa ujumla, pamoja na kwamba ulikuwa tayari katika maeneo hayo ya fabrics na vitu kama hivi, hapa kwenye uuzaji wa jezi na kujiingiza katika swala la mpira ni swala jingine. Kwa hiyo tuseme mwingine mtu anaweza kusema labda umekurupuka au nadhani ulikuwa umejipanga. Maana kuna kukurupuka na kujipanga. Je, unafikiri umejipanga au umekurupuka?
Mimi nimejipanga, sijakurupuka.
Kwa vipi?
Yeah. Unajua mimi kama nilivyokuambia, hakuna jambo nalolifanya bila kulifanyia analysis. Na nimekwambia sisi, mimi ni consultant pia, nimeshafanyia sana consultation ya masuala ya kifedha, uwekezaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifanya. Unapoenda kuangalia jambo kama lile, lazima uangalie risk associated. Actually kuna risk ambazo zipo kubwa na risk ndogo ndogo ambazo you cannot even see it, wanaita inherent risk. Umeelewa? Wengi waga wanazungumzia zile riski kubwa kubwa, lakini sisi tumejaribu kuangalia hizo kubwa na hata zile inherent, zile ndogo ndogo sana ambazo unaweza usizione, lakini zikawa zina impact, negative impact katika hiyo project ambayo unaenda kuifanyia. So tumefanya, tumeangalia, utafiti, tumefanya research, tume critically tume analyze.
Umefanya utafiti. Kwa kuwa umesema kwamba wewe ni shabiki, ni mwanachama, uliweza kujiridhisha namna gani kwamba utafiti uliofanya si kwa sababu ya mapenzi yaliyokufanya hatimaye ukaamua kuingia katika sehemu ambayo wengi wanaona ni nyeti, ina mizengo mizengo yake, lakini mwisho ukasema ngoja nitumbukie, kwa sababu hata taarifa zilizopatikana kutoka kwengine hakuna watu walikuwa wanakufahamu wala kukutarajia kwamba ungeweza kuwa miongoni na hatimaye kufanikiwa kuchukua tenda hii ya Simba.
Ni kweli. Unajua watu wengi wanapenda kwenda na watu ambao wamewazoea, na mimi sisemi kwamba wale watu walikuwa wamefanya vibaya, la hasha, wamefanya vizuri sana, maanake wenyewe ndio wamepave the way. Na niipongeze klabu ya Simba kwa utaratibu ambao wanaufanya, kwa sababu unapoweza kuruhusu competition, maanake always unajiandaa kupata kitu bora zaidi. Simba wasingekuwa na hiyo transparency, maanake wangeendelea tu na wale watu ambao wanaona wanataka kuwapatia wao wenyewe. Kwa hiyo niipongeze bodi ya Simba pamoja na mwenyekiti wao Mohamed Dewji kwa kufikiria hilo jambo, pamoja na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na wale watu wote wale, kuona kwamba Simba inahitaji kutangaza itenda kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Na sababu kubwa naweza kusema wenyewe wanahitaji efficiency, more efficiency, labda more benefits. Kwa sababu nakumbuka kati tenda imetangazwa, tenda document ni kubwa sana. Ukisoma tenda document unajua exactly Simba wanahitaji kitu gani. Kwa Kwa unavoijaza ile bid document exactly, unakuwa unajua kwamba unaenda kujibu maswali ya wanasimba or not. Na walitengeneza ile bid document very strategically, I'm sure, kwa sababu unavyozidi kuijaza unakuwa unajua kabisa, aha, kumbe Simba focus yao ni nini. Na ukizingatia kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba, kwa kuna vitu vingine najua kabisa hivi Simba wanavihitaji zaidi au hivi wanavihitaji apart from this, hivi Simba wakivipata nadhani timu yetu itakuwa bora zaidi katika maeneo haya. Kwa nilikuwa na two advantages: the way walivyo structure hiyo bid document yao na the way hali halisi ya uhitaji wa Simba kama klabu kwa sasa hivi. So tulicompete.
Ulikuwa na matarajio ya kiasi gani kwamba ungeweza kufanikiwa, kwa kuzingatia kwamba ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuingia, bado mchanga kwenye shughuli hizi, hufahamiki hivyo, jina la Jayrutty bado halifahamiki, hali ya kujuana juana kunaeleweka kwamba nako katika mambo haya kunahitajika. Ulikuwa na kweli matumaini kwamba ungeweza kushinda?
Kwanza ni kutoe wasiwasi. Inawezekana labda hali ya kujulikana kwa Jayrutty ilikuwa ndogo kwenye hizo klabu kubwa kama ya Simba, lakini hizo kazi nimekuwa nikizifanya na hata kwenye bid document niliwapa evidence kwa sababu walikuwa wanahitaji. Kwa kuna sehemu ambayo tusha supply sana jezi sana mataasisi kwenye baadhi ya timu nyingi sharp, very quality, sababu nilikwambia tupo kwenye fabrics kwa muda mrefu sawa. So ilikuwa ni rahisi tu kwetu kuprove kwamba bwana, sisi tumesupply hapa hapa na hapa, tuna mkataba hapa hapa na hapa, these are the evidence, tuna attach na wanaenda wanajiridhisha. Kwa hiyo inaweza ikawa labda katika masikio ya wengi ilikuwa ni kampuni mpya, lakini
Kulikuwa na makampuni mengine makubwa ya kimataifa ambayo pia vile alikuja.
yes.
Kweli Joseph hakukutisha na wala labda kuona huu mchezo siwezi?
Swala ni kwamba wakati tunaenda kubidi, mimi sikujua nani na nani ameomba. As the first.
Okay.
I didn't know. Mimi nilijua na Jayrutty naenda kubidi and this is my bid amount. Niliweka bidding amount sawa, kulingana na projections zangu, sababu nilipiga mahesabu.
Kiasi gani uliweka cha kwako? Sasa hivi biashara unaweza kukizungumza kwa sababu umepata.
Nakumbuka bidding amount ambayo mimi niliiweka pale as day one on date of opening ilikuwa ni 5.6 billion. 5.6 billion kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Then nakumbuka during time sasa tumeshashinda, during the time of negotiation Simba wakaja na another things walikuwa wanajaribu kuomba sasa kwamba je, tunaweza mkafanya hivi mkafanya hivi, kwa kuna vitu ambavyo tukakubaliana. Vingine kama nilikubali kwamba nitakuwa apart from this nitakuwa natoa support kwenye Simba Day na vitu kama hivyo, kwamba kuna hela fulani nitatoa Simba Day na vitu kama hivyo.
Vingine. Yeah. Kwanza baada ya kwamba wewe ndio ulikuwa haya bida, wewe ndio uliweka bida kubwa, kwa hiyo kwa kisheria ikawa umepata ushindi huo. Uliwaona Simba kama walikuamini au walionyesha wasiwasi?
Kwanza kuna vitu vingine yani, kwanza kampuni zilikuwa nyingi ambazo watu waliomba. Kama ulivyosema kuna kampuni za ndani na za nje ya nchi.
Ndio.
Ilitokeza makampuni mengi hapo. Nadhani iko Simba ili focus. Waliweza kufanya focus, wakajua tukitangaza watu wengi watakuja. Na kweli watu wengi walikuja. Watu wakabidi.
Yeah.
And I'm telling you the bidding haikuwa rahisi. Yaani sio kwamba labda Jayrutty weka 5.6 afu anayefuata labda aliweka 3 billion, hapana. What I remember, Jayrutty weka 5.6, aliyefuata chini
Yes.
Aliweka about 5 billion.
Okay.
5.2 hivi.
Yes, yeah.
Like that.
Kwa hiyo karibu karibu.
Haikuwa mbali. Ilikuwa ni kampuni moja ya kampuni moja. Na kuna kampuni nyingine ikaweka 4.8. Na nakumbuka kuna kampuni nyingine ikaweka 3.7. Kwa hiyo hata kama yani competition ilikuwepo. Lakini sasa palikuwa kuna other benefits. Kama unaweza ukasema umeweka 5.2, what is the other benefit ambayo Simba apart from this they can get from you?
Na ndipo hapo ambapo tumeona umeahidi kutoa na kuingia zaidi kwenye Simba. Kwa mtazamo wa wengi ni kwamba huonyeshi kwamba unataka kubaki kwenye jezi tu. Unazungumzia unataka kusaidia, sio kusaidia, kujenga kiwanja ambacho kwa muda kimekuwa kina mvuto mvuto hapa na pale. Unaleta basi la mpira, basi la wachezaji mpira na vitu vingine vingine. Unataka kuanzisha television ya Simba, vitu vikubwa vikubwa hivyo. Sasa vinaonekana si umetaka kubaki tu kwenye jezi, lakini unataka kuingia zaidi.
Kama nilivyosema, Simba ni timu kubwa. Hiyo vitu nilivyovitaja ni vitu ambavyo timu zote kubwa duniani zinafanya na vinavyo. To be ranked kama timu namba 5 au namba 4 Afrika sio kitu kidogo. Labda sisi tunaweza tukakiona kidogo, lakini sio kitu kidogo. Mimi Mheshimiwa Tido, mimi nimekuwa nasafiri sana. I can tell you. Nasafiri sana sana. Na naona huko timu za zote zinavyofanya. Na katika hadhi ya Simba Sport Club, vitu nilivyovitaja ni vitu ambavyo wanavihitaji. Na kwa sababu nimeahidi kimkataba, naenda kuvifanya. Mimi nilichokuwa tu nahitaji tu, nilikuwa nahitaji support ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wakinipa support, kiukweli Simba yetu itaenda kubadilika sana. Sana kabisa.
Una ndoto kuibadilisha Simba kwa kiasi gani?
Ifananie yani iwe one of the biggest club Afrika na duniani. Yeah, that's my, hiyo ndo vision yangu.
Inaweza kuwa njozi tu ya kawaida ya mshabiki wa mpira na timu, Joseph, pamoja na kwamba sasa umepata nafasi, lakini maneno hayo ni mazito na makubwa na kuwapa matumaini washabiki ambao kwa sasa hivi labda nitakwenda baadaye kulizungumzia hilo, wamekuwa na wasiwasi na wasiwasi wa hapa na pale.
No, unajua hata siku ya kwanza wakati nafanya tuna unveil ule mkataba, nakumbuka ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 4. Wakati naelezea yale, most of the people waliona kwamba this is too, too good to be true, you see? Yani kwamba sasa hiyo walianza kuipata bodi ya Simba. Sasa vingine siwezi kuvizungumza hapa, how are we going to make it? Yani jinsi gani anaenda, okay, naweza kusema how can you make it? Of course ni siri za biashara na nini, lakini everything is possible. What I need ni support kutoka kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, vyote ambavyo nimesema nitafanya. Na nikuhakikishie tu hata katika tu, wakati sasa tunaelekea hii sasa najaribu tu kukueleza kidogo. Wakati tunaelekea kwenye, kabla sijapewa ile intent to award.
Yeah.
Wakati nimepewa actually. Of course kuna watu nao walibidi nini, nao wanajaribu kuulizia kwamba sasa inakuwaje na vitu kama hivyo. Wengine wakarudi sasa. Wengine kabisa wa hapa, wengine wa nje na nini. Wakarudi wakasema bwana sisi tutaweka, tuta top up. You see?
Ndio.
Sisi tuta top up, tutaweka labda 6 billion kwa mwaka. Tupeni sisi. So kila mmoja alikuwa anajua jinsi gani anaweza ka break even kwanza, then how anaweza ka make profit. So kitu ambacho Simba alichokuwa anataka, bwana sisi kweli kwa muda mrefu tunahitaji hiki. Huyu amesema anatupa.
Na tulikuwa tunahitaji hichi, huyu amesema anatupa. Tulikuwa tunahitaji hichi, hichi amesema, lakini wanajiuliza, je, kweli huyu mtu anaweza akafanya hivi vitu? Ni kweli? Umenielewa? Hata ungekuwa wewe ungeweza kujiuliza kwamba sisi tukampa mtu mkataba alafu kesho akashindwa kufanyaje, akashindwa ku fulfill.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo ilibidi uongozi wa Simba ujihakikishie
Of course walihakikisha kwanza, one of the requirement katika ile bid document walikuwa wanataka kuangalia uwezo wako wa kifedha kama kampuni, yani je, are you capable?
na wakaona uwezo wako uko vizuri.
Yeah, of course, kwa sababu huwezi ukasema tu mimi na uwezo wa kifedha. Unaweka evidence. Kwa sisi walivyokuwa nataka, walitaka benki guarantee. Yeah. Sasa unajua kama you don't have credit worthiness na biashara zako labda haziko sawa, benki hawezi kukupa hiyo benki guarantee. Kwa Simba uliweka benki guarantee ya kiasi kikubwa sana ambacho kinaendana na thamani ya ule mkataba na ukiweza kusplit kwa kila mwaka. So mimi niliomba benki yangu akanipa, kwa sababu nafanya nao vizuri, then nikaweka pale, wakajiridhisha, lakini still wakasema no, hii bwana benki guarantee, labda mtu labda Tido rafiki yake ameamua tu kumpa. You see, wakasema sawa, sasa sisi tunaelekea in case tukikupa kuna vitu tunavihitaji tujihakikishie. Unajua sometimes sisi sio kwa ubaya, lakini ukiwa mfanya biashara ila unaweza kabla mwenye asili ya Kitanzania, kuna sehemu nyingine kukubalika moja kwa moja inakuwa ni changamoto kwa watu, alafu kijana, yes.
Alafu kijana.
So watu kukuamini haraka haraka wanahitaji muda na wanahitaji uwape, you need to prove beyond reasonable doubt kama you can make it, kwa sababu ukiangalia Simba ni kubwa, hata wale watu wa board wenyewe, board members, mwenyekiti wao Mohamed Dewji, mwenyekiti wa club Mangungu na wale wataalamu wote walikuwa mule, kwa sababu bodi ni kubwa, ina madokta mule ndani na nani, kwa hawafanyi vitu in, yani wanaangalia, wana assess, wanaangalia riski zote ambazo wanaweza kazi. Kwa hiyo walichukua muda. Kingine wakasema bwana, kweli tumejiridhisha bank guarantee, lakini kweli tuende, sikiliza bwana, katika hii ulioiahidi, tuwekee kiasi hichi. Mimi nilienda nikaambiwa ili tuweze sasa kusign, we need you to pay a certain amount in cash, 30% ya mkataba, lipa, pay in advance. You know it is very difficult kwa sababu haijawahi kutokea, na hata nikijaribu kuulizia ilikuwa haijawahi kutokea kwa mkandarasi yoyote ambaye amepewa tu mkandarasi hajaanza hata kufanya biashara, lakini anatakiwa advance pesa, na it's not small money, it's a billions, so ulipe by cash ili uweze. Na ukiangalia yule wa pili alikuwa anasema mimi naweza kuweka, you can see yeye wa pili, na yule wa pili yuko pale, kwa hiyo bwana mimi naweza, sina haja ya kufanya biashara, sina before do anything, I can pay that amount. So hivyo niambia, nikamwambia I can, yes I do. So nikalipa. Nadhani baada ya kufanya vile Simba akasema okay, now we are rest assured.
Kwa nini umetaka mkataba mkubwa kuliko ilivyo kawaida? Huko nyuma ilikuwa mwaka mmoja, miaka miwili, wewe umetaka miaka 5 na hatimaye Simba wakakubali kupatia mkataba miaka 5 kufanya nao kazi.
Actually sio kama nilitaka, ila ni kulingana na uhalisia. Unajua ukitaka ujenge kitu ambacho kitakuwa kina mafanikio, you need to have time. Kwa sababu gani? Huu mkataba we Jayrutty invested a lot of money. Ukiacha na hizo tulizoziweka na ukiangalia yale ambayo tumeahidi. So payback period sawa, haiwezi ikawa ndani ya muda mchache ya investment ambayo tumeiweka. Sasa I don't talk about return of investment. I'm talking about just payback period. Yani Ni kwa muda gani ile fedha ambayo tumeiwekeza itaweza kuwa covered before even kusema naanza kupata faida. So you cannot do vile vitu vikubwa vile ndani ya muda wa miaka 2. Itakuwa ni uongo. Kwa hiyo tutakuwa tu kila siku tunaahidi vitu ambavyo havifanyiki. Sawa. So nimeahidi mambo yale lakini ndani ya miaka 5. Sawa. So within 5 years ni vitu ambavyo vinaenda vyote vinafanyikiwa na kulingana na plan zetu kuna vitu vikubwa kama uwanja hivyo havitomaliza miaka 5. Ni vitu ambavyo tayari tushaviweka kwenye pipeline. Na hili niseme tu uwazi sasa kwamba na watu waelewe. Mimi mkataba wangu nilitangazwa. Hii tenda ilikuwa ni ya mwezi wa pili huko. Sawa. Mimi nilitangazwa mwezi wa 4 baada ya mchakato mrefu sana hapo kati. Sawa. Mwezi wa 4 tarehe 16. Tarehe 16 nilitangazwa, nikasema yale mambo ambayo tumekubaliana kimkataba. Katika baadhi ya mambo tuliyokubaliana kimkataba, akati siku zile nazungumza, actually mengine nilikuwa nazungumza kulingana na muda na vitu kama hivyo. Labda kuna baadhi ya vitu watu wanashindwa hawajavi catch up vizuri. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano. Mimi mkataba wangu umeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7. Na leo tunazungumzia tarehe
25 Yule mwezi wa 7.
25. So I have almost 3 weeks tangu nimeanza mkataba.
Yeah.
Yaani mkataba wangu mimi umeanza ku count for me. Yaani kwamba from tarehe 1 hairuhusiwi mtu yoyote kutumia chapa yenye nembo ya Simba kwenye kufanya kitu chochote za Jayrutty Investment East Africa Limited, kwenye kuzalisha, kusambaza na kuuza kwa jezi and all sports kits zinazohusu Simba Sports Club. Huo ndo mkataba wangu ambao utaanzia tarehe 1 mwezi wa 7, then utaisha baada ya miaka 5. So as we speak, na wiki ngapi? 3 za tangu mkataba wangu ulipoanza.
3. Kwamba lakini unasema ulishaanza kutoa pesa mapema kabla ya tarehe hiyo
Sasa hizo nadhani nilikwambia nilikuwa ni condition za mkataba.
za mkataba. Okay.
Yaani ili watu wakuamini sasa, yani ilibidi waende extra mile.
Sawa sawa.
Umeelewa? Waende extra mile kwamba jamani huyu kweli jamani haya mambo anaweza kuyafanya. Nadhani nimezungumza. Kwa hiyo ilibidi kuaminisha kwamba I can do it na I have passion na nimefanya projections zangu kwamba I can do it. I paid it.
Lakini nini ambacho unategemea kukifanya katika msimu wako wa kwanza, msimu tuseme sasa, mipango yako ambayo unadhani hii ndio nitakayoanzia nayo ambayo itaweza kutengeneza barabara ya mafanikio na kuibadilisha Simba ifikie kuwa klabu unayoitaka?
Kwanza, jambo la kwanza tukumbuke hapa tunazungumzia kandarasi ya utengenezaji wa jezi na vifaa vyote vya michezo ndani ya Simba Sports Club. Hiyo ndio kandarasi kubwa. Labda nchini kwetu inawezekana ikawa ni jambo la utofauti na kiupekee kwa jinsi Simba walivyolifanya, lakini nchi zilizoendelea ni mambo ya kawaida sana. Kwa mfano, last week nilikuwa nafuatilia kampuni ya Puma, si ndio?
Ndio, Puma.
Ilikuwa ina renew mkataba wake na timu ya Manchester City. Walikuwa na renew mkataba wa miaka 10, 10 years. Lakini ule mkataba wa miaka 10 wa kutengeneza jezi na vifaa vingine vya michezo vyenye chapa ya Manchester City, Puma wanailipa Manchester City. Naomba usikilize hii hela.
Ndio.
Wanawalipa $1 billion. 1 billion pound, sorry.
Pounds, 1 billion pounds.
1 billion pound. Ambao ni sawa for 10 years.
14 kila mwaka 1
For 10 years. Kwa kila mwaka manake ni paundi milioni 100.
100.
Paundi milioni 100 ukiconvert kwa rate yetu ya euro today, unaweza ukazana more than 300 billion. Yani Puma wanawapa Manchester City more than 300 billion kila mwaka kwa ajili ya kandarasi ya utengenezaji wa nini? Wa jezi.
Ya jezi.
Unaweza ukajiuliza watu wanarudishaje? Lakini wamefanya mahesabu kwa sababu wana renew. Maanake mwaka uliopita ilikuwa ndogo, sasa wameenda kubwa. Then they take 10 years kwa sababu kuna payback period na nini na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini maanake klabu inakuwa inapata fedha nyingi sana ambazo zinaisaidia klabu kufanya mambo mengi, kufanya usajili na kufanya logistics nyingine nyingi, lakini katika kandarasi ya nini? Ya jezi na hizo kits. Sasa unajua, kwa sababu wenzetu wa nje kidogo ni watu ambao wametuacha mbali katika masuala mazima ya kuiheshimu klabu na kuisaidia klabu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumkuta mtu anatoa jezi fake. Pirates, huwezi kukuta mtu anafanya pirates. Ukiachana tu na mamlaka zao za kucontrol haya mambo, lakini tu mwenyewe inside, yani hawezi kusubutu. Na hata na sheria zao ziko very strict. Very strict katika mtu kutoa pirates. Na hili mimi ningelizungumza hapa kwamba hata sisi JAYRUTTY, kwa sababu sisi tumeenda kidogo tofauti. Nitakuja kuelezea one of the requirement ambayo Simba walikuwa wanaitaka ni kuwa na additional advantage, yani kama tutapata jezi ambayo haitakuwa inatoka roko, yani jezi ambayo ni international, jezi ambayo itatengenezwa na international brand. Na mimi hicho kitu niliwaahidi Simba, na ndio nitakayofanya.
Na ndio utavyofanya.
Nitakuja kuielezea hiyo hapa mbele. Lakini kwa hiyo manake sisi tuko na rights za kimataifa katika kulinda jezi yetu. Kwa hiyo ningesema kwamba hata wale watu ambao wanawaza kwenda kutoa zile jezi feki kwa ajili ya kuuza, kiukweli itakuwa ni wakati mgumu sana kwao.
Utafanyaje Joseph?
Kwanza tutashirikiana vizuri na serikali na tumeshaenda kwenye taasisi mbalimbali, TRA, TBS, Fair Competition, zote hizo ambazo zinahusika, kwa sababu let's say kwa mfano sisi tumeilipa Simba fedha. Katika ile hela ambayo tumeilipa Simba, tumelipa kodi kubwa tu out of the money. Umeelewa? Kwa hiyo ukiruhusu mtu mwingine alete jezi kwa njia ya panya, maana yake yeye amekuwa amekwepa mtiririko mzima wa ulipaji wa kodi. Kwanza anaifanya serikali isipate mapato, ana sabotage, that is economic sabotage. Pili, anaidhulumu klabu. Klabu haitoweza kufanikiwa kwa sababu mkandarasi anatakiwa afanikiwe ili klabu iweze kufanikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo wale watu ni wanaiumiza sana nchi na wanaiumiza sana klabu, maana yake klabu ikifanya vibaya wanawaumiza mashabiki, kwa sababu klabu itashindwa kuperform. Kwa mashabiki wataendelea kutopata furaha ambayo wanaitegemea. You see? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata mashabiki wenyewe wanatakiwa wawe kipaumbele kusema no, hatununui jezi fake. Na mimi uzuri wenyewe nitatoa utaratibu kwa sababu hizi jezi zitakuwa zina very unique features. Very unique features za tofauti kabisa. Features zita involve scanning. Achana hizi barcode za kawaida. Kuna zile authenticating features ambazo una scan kwa simu. Yaani simu ukiweka tu hata kamera pape na kupeleka, it proof for you kwamba this is original. It have special series number ambayo kila jezi na namba tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo ni that a touch of international. Kama ilivyokuwa Puma, kama ilivyokuwa Nike, kama ilivyokuwa wherever, ndio itakavyokuwa jezi ya Simba. So ni rahisi hata kwa mtu wa kawaida tu asema okay, na isupport timu yangu, anascan, anaona jezi yake iko mpya, original, anaendelea.
Una ushirikiano wewe na kampuni yote nyingine ya nje ambayo itakusaidia katika kufanikisha hili, au ni wewe mwenyewe tu na utaalamu uliojifunza, au una kampuni ambazo unashikana nazo ambazo pia zitakusaidia?
No, JAYRUTTY Investment, sisi tuko na kampuni, tuna mikataba na kampuni ya kimataifa, kampuni maarufu sana katika utengenezaji wa vifaa vya michezo.
Inaitwa Diadora. Diadora ni Italian company na ni Italian brand of company ambayo inafanya mambo mengi sana, especially kwenye kutengeneza vifaa vya michezo. So they have the vast experience kwa muda mrefu sana, years back wamekuwa mabingwa wa utengenezaji wa hivi vifaa. Nadhani hata wewe mwenyewe Mzee Tido umesafiri sana, umeishi sana, umekutana na Diadora everywhere, every corner, si ndio? So Diadora ndo tumeingia nao mkataba Jayrutty, ambao mkataba wa kuzalisha jezi za Simba. So you can see for the first time ever Simba wataenda kuvaa jezi ambayo itakuwa na international standards. Kwa hivyo vyote ninavyokuambia ni vitu vya kimataifa. Kwa hata security kuweza kucontrol, tunaweza tukakukamata hapa lakini ukashtakiwa na sheria za kimataifa, kwa sababu wenyewe katika masuala mazima ya patent rights and branding they are very far, na mtu anaweza akalipa a lot of money. Na hili swala nisingependa liwatokee ndugu zangu wa Tanzania, nisingependa liwatokee, kwa sababu wakifanya hivyo wataingia kwenye matatizo makubwa hapa nchini kwa kukwepa kodi ya serikali na hata nje ya nchi kimataifa kwa kuharibu brandi za watu. Yes,
Kwa hiyo ni uhakika kwamba safari hii na kuanzia wewe Simba watakuwa wanapata vitu bora vizuri vya kupendeza, vitu ambavyo vitawafurahisha mashabiki wao kwa ujumla.
Definitely, hakika Simba this time for the first time ever wataenda kuvaa vitu vizuri vizuri sana, yaani nakwambia ni vizuri mno, jezi nzuri za kiwango cha hali ya juu, yaani na wana deserve kwa ukubwa wa timu na kwa timu ambayo tunategemea kuijenga kuanzia sasa. Simba inahitaji ina deserve kuwa na hivyo vitu vizuri, kwa sababu let me tell you, kwa mkataba ambao tumeingia sisi Jayrutty na Simba, kwamba Jayrutty tutakuwa tunawapa Simba vifaa vya michezo, Simba haitulipi. Tofauti na zamani, wale kandarasi zilizopita wanawapa Simba jezi, but Simba they have to pay them. You see? Sasa kwa sababu sisi tunaipenda Simba, tunaipenda club, we know those things are very expensive. Sawa, na kulipa kwa club ambao wanataka kuisaidia inakuwa sawasawa, yani unamuumiza mtoto wako mwenyewe, si ndio? So sisi mkataba wetu, one of the benefits ambazo zilipelekea na mkataba tukashinda ni haya nayokwambia, kama tulisema sisi hatutuwauzia kits, tupeni idadi ya kits ambazo mnazitaka kwa msimu mzima, sisi to provide for you with our cost.
Season ndio imeanza hii sasa, na wengine shaleta jezi ziko mjini humo. Kwa hiyo washabiki wa Simba wategemee kwamba na wewe vile, au bado ndio katika maandalizi ya jezi? Maana yake pamoja na yote kwamba bado season hii itaanza mbele kidogo, lakini maandalizi yakoje?
Kwanza niwahakikishie jezi za Simba tupo kwenye zipo, yani tupo kwenye very very final stage, na kwa sababu kipindi hichi Simba Day itafanyika tarehe 8 kama inavyokuaga kwa sababu ya mashindano ya CHAN. Simba Day itafanyika baada ya mashindano ya CHAN. So unapopanga Simba Day ni swala ambalo mnapanga pamoja. Simba Day watakupa, Simba watakupa tarehe, then na wewe utaangalia, kwa sababu sisi tunataka kufanya for the first time tuweze kuzindua hizi jezi zile za season, tuzizindue 2 weeks before Simba Day ili tuweze kutoa chance sasa ya watu wengi kupata jezi kwa wakati. Kwa tutafanya 2 weeks before Simba Day, lakini tutategemea ushauri wetu ambao tutakubaliana na Simba Sport Club management yao, lakini sisi tumeona ili kufanya watu wasi yani wao wana uhakika na mizigo, sababu tumekuwa tukiona experience, past experience, inaweza ikafika Simba Day na mzigo haujafika kwa wakati, au inaweza ikafika 2 days before Simba Day mzigo unatoka, watu wakawa wana struggle kwenye kupata. Sisi tunataka tutoe muda 2 weeks or 10 days before Simba Day tuka unveil.
Kuna pre-season lakini na mipango yote ya pre-season kwa wachezaji hawa na mambo mengine aina hiyo, au hayo ni mengine kabisa
Kwanza Simba wanatarajia kuanza pre-season na wamenipa ratiba na pre-season yao itakiwa ianze nadhani kwenye tarehe 25 kesho kutwa, lakini nadhani kuna baadhi ya vitu inaweza ikaanza tarehe 25, any day starting from tarehe 25 pre-season, wanaenda kuanza pre-season. Siwezi nika disclose wanaenda kufanyia pre-season wapi, nadhani Simba wenyewe wataitangaza official, but I know there is a pre-season starting, inaweza ikaanzia kuanzia tarehe 25 mpaka mwezi wa 8 hapa. Jayrutty tuliwaambia Simba Sports Club kwa sababu this is international brand wanaenda kuvaa, si ndio? Kwa hiyo tunachukua all international touch kama ilivyokuwa timu kubwa nyingine duniani katika utaratibu wao kuanzia pre-season mpaka main season, na sisi ndio Jayrutty tulisema tunaenda kufanya hivyo hivyo. Kwa mfano, Simba haijawahi kuvaa pre-season kit, special kits kwa ajili ya pre-season. Always Simba ikifika season kama hivyo wanaenda pre-season, wanatumia jezi ambazo zimepita, yani za msimu uliopita ndo wanazitumia zile, then wakimaliza pre-season ndo wanaenda kwenye new season na jezi mpya. Lakini sisi tumekuja tofauti kidogo. Sisi JAYRUTTY tutaleta pre-season kits, that's special kits kwa ajili ya pre-season, kwa ajili ya timu.
kwa ajili ya timu tu
Hizi hazitakuwa kwa ajili ya kuuza, hazitakuwa kwa ajili ya kuuza, na ilikuwa kwenye mkataba wetu. Kwa hapa tunachofanya sisi tunatia tiki kila point ya mkataba ambao tuliahidi. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunawaletea international brand. Nadhani unakumbuka, kama unafuatilia, unatufuatilia, kipindi wakati tunaenda kucheza mechi ya nusu finali South Africa. Tulivyokuwa South Africa tulienda kuzindua yale mahusiano yetu kati ya Jayrutty, Diadora na Simba Sports Club. Ilikuwa ni tiki nyingine ya kusema kwamba tuliahidi tutaleta international brand and this is international brand. Sasa okay, international brand imekuja, mnafanya nini na hizo international brand? International brand wako responsible kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata kits za pre-seasons na za main seasons. Umeelewa?
tofauti.
Ni tofauti kwa sababu hiyo ni international touch, ni swala la kimataifa. Yaani leo hii Arsenal ikiwa naenda pre-season inakuwa na jezi fulani za pre-season, au Manchester City au any other big club, they have the special jersey kwa ajili ya pre-season, lakini wanakuwa na jezi mpya. Then wanapoenda kwenye main season wanakuwa na jezi nyingine. Lakini katika hili sisi pre-season naweza nikakuelezea kidogo hizo kits zao zitakuwaje. Pre-season kutakuwa kuna mechi wanacheza, zile mechi za pre-season ambao kutakuwa kuna home mechi, away mechi, sawa. Nao tumeandalia hivyo hivyo. Kwenye pre-season watakuwa na jezi ya home kwa wachezaji, kwenye match day watakuwa na away kwa wachezaji na watakuwa na third kit. Kwa hiyo tumewatengenezea pair tatu za jezi. Then watakuwa na training kits. Yaani ile kabla wachezaji wajaingia kwenye mechi wana warm up, wanakuwa na special jersey kwa ajili ya trainings. Watakuwa na zile training kits ambazo ziko pair kadhaa pale, si ndio? Na vile vile watakuwa na baada ya mechi kucheza na vitu kama hivyo, watakuwa na casual. Tumewatengenezea casual za kutosha kwa wachezaji wote na benchi la ufundi watakuwa na casual. Umeona? Hata zile training kits kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi watakuwa na training kits wote. Then tumewawekea casual, tumewawekea travel kits zote kwa ajili ya kusafiria. Lakini tumeenda extra mile, tumewapa vitu ambavyo mabegi ya kusafiria wachezaji, tumewapatia mabegi yale ya kuburuza, golf bags zile zote. Na for the first time Simba tumewapa, sababu this is Diadora, sawa, Tumepatia sneakers za Diadora. Kila mchezaji atakuwa na sneakers. Very, very high standard sneakers. Sababu Diadora, unazungumzia Diadora nazungumzia European standards. Kama unavyoona Nike, unavyoona wherever. So atakuwa na zile za wachezaji na benchi la ufundi wote. Watakuwa na sneakers. So watapendeza. Lakini end of the day tumekubaliana na tumeprovide actually playing boots, viatu vya kuchezea tunaita njumu zile. Njumu zote zitakuwa ni Diadora. Hatutaki mtu amevaa sijui Adidas, sijui kavaa Nike, sijui ameenda kununua huko sijui wapi, mara kimechanika, mara sijui fake. Hapana. Tunaweka vitu vyote original. Kwa hiyo wachezaji watakuwa wamependeza, wanapendeza sana. That's international levels. Ndio Jayrutty ambayo tumeahidi na tuna deliver. Hadi shin guards zile za kuzuia mtu kuumia na nini, zote ni Diadora. Zile za makipa, gloves, nini, everything.
Na vile vile umekuwa ukizungumzia na umetoa ahadi kwamba msimu huu utaleta basi la kisasa kwa ajili ya klabu ya Simba. Utafanya kweli hilo?
Yeah. Kuhusu basi ni moja kati ya ahadi ambazo nilizitoa, na kiukweli ilikuwa ni ahadi ambayo Simba walikuwa wako very impressed kwa sababu wenyewe walikuwa wanahitaji basi la kisasa. So walivyoona nimeahidi kwao ilikuwa ni jambo jema sana. Basi ni kweli nitaleta basi zuri la kisasa, na nilisema hivyo, na kiukweli itakuwa ni basi ambalo hata nyinyi wenyewe mkiliona mtasema kweli Simba sasa ipo katika level ya kimataifa zaidi. Ni basi la kisasa, mabasi ambayo yametengenezwa specifically kwa ajili ya clubs. Kutakuwa kuna a lot of facilities inside na mambo mengi sana ya kisasa yatakuwa ndani ya hilo basi. Kwa ni basi ambayo itakuwa ni nzuri sana kimuonekano na ni nzuri sana hata katika matumizi yake. Na hili basi sio used, itakuwa ni basi ambayo ni brand new. Ni brand new. Kulingana na mkataba wangu na Simba, ukiangalia katika zile timelines kwamba hiki kinakuja lini, hiki kinakuja lini, basi tulikubaliana kwamba by November ndio nimeshalileta hapa Tanzania. Lakini kulingana na plan zangu na kwa sababu tumesha process zote zishafanyika, nadhani by October au end of October itakuwa limefika hapa. Kwa basi itakuwa ni kitu ambacho kitakuja kwa utaratibu wake, na wanasimba watalipokea basi lao, watalipenda na watafurahia sana, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa ni very very kizuri, yani itakuwa kizuri sana. Basi itakuwa ni zuri zuri la kisasa. Yeah.
Linaweza kusafiri kwenye mahali yetu hii hapa nyumbani.
Yani made for Africa. Yes. Katika mazingira yote, rough road, tarmac na kila situation, milimani, kwenye mabonde, kwenye makorongo.
Hapo unaonekana umejipanga Jayrutty, lakini kujipanga na kuwapendezesha wachezaji nafikiri sio ni kitu kitawafurahisha mashabiki. Lakini ukweli Joseph, safari hii ni umejipanga namna gani? Hasa kwanza tuzungumzie wakati huu wa usajili. Unadhani utatoa mchango gani kuweza kuisaidia timu kuboreka, yani iwe nzuri, iweze kufanana na hiki unachokisema, na kufanana kwenyewe ni kufanya vizuri uwanjani?
Kwanza nadhani tumeelewana katika hiyo part ya kwanza kwamba our main issue ilikuwa kuhakikisha kwamba Simba anapata a new kit.
Ndio.
Tumemaliza hapo. For the first time tumeleta pre-season kits ambazo watu wataziona.
Tumemaliza hapo.
Na nisisitize hizi pre-season hazitakuwa kwa ajili ya kuuza. Hazitakuwa kwa ajili ya kuuza. Na hata wale watu wanaweza wakaziona wakaenda kutoa fake wherever, na washauri wasifanye hivyo.
Na zile nyingine zitakazokuja za season nazo tunasema nazo zitakuwa na uzuri wake.
Na uzuri wake. Hizo nitazizungumzia.
Sawa.
I will talk about it. Ambazo kwanza naomba tu nimalizie, zile ni tofauti kabisa na za pre-season.
Umalizie jezi. Ndio.
Zitakuwa ni tofauti na ubora wake ni wa hali ya juu. Na watu wengi waga wanauliza about the prices na nini. Hii ni watoe hofu, bei itakuwa almost the same na kama walivyokuwa wananunua. Sababu mimi Tumekubaliana tusiwape ugumu mashabiki kuvaa kitu kizuri wakati tunaanza. Kwa hiyo niwatoe hofu, watapata kitu kizuri, very high quality, chenye ubora wa hali ya juu na kitakuwa ni standard ya hali ya juu. Kwa mfano naweza nikakwambia tu kwa mfano katika ile main season, sio hii pre-season, ile main season, zile logo zote ambazo unaziona hapa ni 3D. You can see ni rubbers 3D. So wanaotengeneza jezi wanajua those are things that are very expensive. Kuweka rubbers katika kila wherever, katika kila logos. Kwa watapata kitu kizuri cha hali ya juu, ubora wa juu, kitambaa very high player material namba 1 kabisa. Lakini katika bei ambayo itakuwa ni very reasonable. Yaani kila Mtanzania, kila mshabiki wa Simba na anayeiombea mema Simba, anayetaka Simba ifanye vizuri, ije na mambo mazuri, ataweza kununua kwa ajili ya kuisupport Simba. Hakikisha unanunua jezi original kwa sababu bei yake hautoishindwa. Hautoishindwa. Kama unaipenda Simba hautoishindwa. Na bei haitofika huko. Itakuwa ni bei ya kawaida ile ile ambayo umezoea kununua. Kwa hiyo hiyo watanunua.
Sasa tuje kwenye ile niliyokuambia, utafanya nini kuhakikisha hayo mazuri unayosema, mfano kwenye jezi, yataweza kutimbia kiwanjani
Kwanza nikuhakikishie,
hasa season hii? Na maana yake ni kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ukubali kidogo mashabiki wa Simba hawana furaha hiyo.
mimi ni mshabiki wa Simba. Ni mshabiki wa Simba kama nilivyokuambia. Furaha yangu mimi kubwa kuona Simba inashinda. Simba ikishinda mimi kwangu ni furaha. Hata before sijapata hii kandarasi nilikwambia mwanzoni kwamba Simba ni timu ambayo naipenda. Na Simba kwangu mimi ina catch emotions. Kwa siku Simba ikifungwa nakuwa siko sawa. Hata familia yangu inajua. Narudi nyumbani sasa, tumefungwa leo. Kwa hiyo watu wanatafuta maneno ya kukufanya calm down, ufarijike yani.
Farijike.
Wakati na tunakubaliana kwenye mkataba, mimi niliahidi, niliwaambia Simba kwamba kila mwaka, kila mwaka, kila season, kila season, kila mwanzo ya season, sawa, nitasajili mimi mchezaji ambaye watu wanampenda.
Mwaka kila season mwanzoni.
Sio tu mashabiki wanampenda, tunampenda wote. Sababu mimi mwenyewe wakati huo ni shabiki, si ndio? Nia ni nini? Nia ni kuhakikisha kwamba timu inaendelea na utaratibu wake wa kusajili na kufanya vitu vingine, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unaona no, tukifanya hivi tutakaa vizuri zaidi. Na nakumbuka baadhi ya viongozi wasema, katika hilo bwana, wewe ni part yetu katika kuhakikisha Simba inafanya vizuri. So sisi we are very ready na tunafurahia hayo. Na wakasema naomba uweke hiyo, tunakuomba kila mwaka utufanyie jambo. Nikasema basi sawa, kila mwaka mimi nitaleta mchezaji mmoja mzuri. Simba mwaka jana tulifanya vizuri. Tulifanya vizuri, japokuwa watu wanaweza wakasema hatukumaliza. Mwaka juzi sisi Simba tulikuwa nafasi ya 3. Mwaka jana Simba tulikuwa nafasi ya 2. Lakini tumefika finali ya michuano ya Afrika, shirikisho, si ndio? Kwa hiyo kwenye performance ya kufanya vizuri tumefanya vizuri, lakini changamoto tu imekuja kwamba tumefungwa na mtani wetu na tukakosa ligi kupitia mtani wetu. Kwa hiyo ndio imeleta sintofahamu. Na sio tu sintofahamu, imefanya mashabiki wa Simba wamekuwa na hasira sana. Wamekasirika sana. Mimi sometime unaweza tu kwenye social media ukiangalia reactions za washabiki, unaweza kuona kabisa this time washabiki wanataka timu yao ifike, ipate kitu kizuri. Mimi niwahakikishie, mipango ya Simba naifahamu. Naifahamu vizuri tu. Na iko vizuri. Na mimi kama Jayrutty nashirikiana na Simba kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri. Kwa hata sasa kuna vile vitu ambavyo watu wanavipenda sana. Ukiangalia kwenye comment wanakuambia tunamtaka fulani fulani fulani. Niwahakikishie tumechukua, tunayatendea kazi vizuri kabisa.
Countdown zitakapoanza za kutambulisha wachezaji, wataona kwamba this time kweli tunahitaji timu yetu ifanye vizuri na tunahitaji ubingwa. And I'm sure huu msimu unaokuja I'm sure Simba tutafanya vizuri. For the first time tutaweza kurudisha ubingwa wetu wa ligi hapa nchini. I'm so sure.
Ahadi kubwa hiyo Joseph.
Tuombe Mungu, lakini na uhakika.
Uhakika wako unatokana na hayo uliyoyasema au una vitu vya ziada?
Mipango ambayo Simba imeiweka, viongozi pamoja na sisi Jayrutty pia.
Kwa hiyo tayari umeshaanza kuingiza mawazo yako katika kupata wachezaji unaofikiri wataweza kuisaidia Simba.
Yeah, tumeshaanza kuingiza mawazo kwa kuchukua ushauri wa watu mbalimbali na kile kuna ile situation ambayo naiona, yani watu wanataka nini. Yeah.
Lakini wewe utakuwa
Wakati tunakubaliana katika hilo, ili niliweke wazi. Tulisema hivi wakati tuna sign, wakati tunaweka hili swala la mchezaji, tulisema hivi kwa sababu msimu huu ndo kwanza nimeanza, si ndio? Nikawa nimewambia mimi, tukakubaliana kwamba nitaanza kusajili mchezaji huyo mzito, naweza kusema, si ndio, katika dirisha dogo la nini la usajili. Yaani maana yake dirisha dogo si ni January pale. Ndio mkataba wetu kwa mwaka wa kwanza. Tukasema kwa mwaka wa pili tunavyoanza tu sisi tunaweka chuma, si ndio?
Okay, yeah.
Lakini sasa kulingana na pending situation, jinsi mambo yalivyo, umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuko kwenye kuhakikisha tunafanya jambo hapa mapema.
Mapema, sio tena wakati wa dirisha la pili. Unawapa hamasa hapo.
Ni ukweli kwa sababu mimi napenda kusimamia kwenye vitu vya ukweli. Siamini kwenye kutoa hamasa na kudanganya umma. Hapana. Ndio maana unaona mimi siko sana kwenye social media na nini. Ni nowadays tu account yangu kwa sababu watu wanaijua ndio maana wanaina nini. Na hata nikipost sometimes naogopa hata kusoma comments, lakini waga nasoma. Nikisoma tunajua watu wanataka nini. Ta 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 pale. Kwa hiyo tunasema anyway, acha tuangalie tunafanyaje kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kile ambacho wanakitegemea. Lakini katika hili ni wasisitize mashabiki wawe na imani na timu yao. Pia wawe na imani na viongozi. Ni wakati ambao mashabiki wanatakiwa wakae pamoja, washikamane, waishike timu yao ili kuweza kuvuka.
Kwa namna gani unaweka maneno ya matumaini wakati wengine wanaona kama kuna mambo mengi ambayo hayajakaa sawa katika Simba kiasi ambacho bado wana fikara sio madhubuti hivyo?
Hapana, unajua mambo mengi kutokaa sawa sometimes inaweza kuwa ni kitu ambacho ni subjective kulingana na mtu anavyowaza na kufikiri, si ndio? Ila kila jambo lina taratibu yake. Yaani kuanzia let's say timu kama ya Simba, kuanzia kusajili mchezaji, yupi aongezewe mkataba, yupi asiongezewe mkataba, ina involve watu wengi, ina involve kocha, benchi lake la ufundi, bodi na watu mbalimbali. So decision ya mtu mmoja. Umenielewa? Kwa hiyo huwezi kusema ukapoint finger ukamwonyesha mtu mmoja wakati ilikuwa ni collective decision. Umenielewa? Yaani watu wengi walikaa wakakubaliana wakasema twende hivi. Kwa hiyo inapotokea timu imeshindwa kuperform, basi ni watu wanarudi chini sasa wanaangalia okay, tulikosea wapi na wapi turekebishe. Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukamlaumu mtu ukapoint finger, hapana. Na nilisema kiperformance ukikompare mwaka season hii ambayo imeisha na season iliyopita, Simba imefanya vizuri. Imefanya vizuri sana. Kufika finali katika michuano ya Afrika ni highest performance kabisa. And only two teams ambazo zinakuwa zimefika kwa kipindi kwa Afrika. So ni imefanya vizuri. Ila tu kwa sababu mashabiki by that time wanakuwa wanataka nini. Na nimesema tulivyomalizia kuna mambo mengi yalikuwa yametokea. Kwa hiyo ni wakati ambao mashabiki wanatakiwa washikane.
Mashabiki washikane, tuisupport timu yetu ya Simba Sports Club. Na wala msikubali maneno ya kuyumbishwa. Simba yetu itajengwa na sisi wana Simba wenyewe. Tunavyosema nguvu moja, manake ni kuungana. Huwezi ukasema nguvu moja wakati unapiga nyundo ku insist. Juzi kama juzi nilisikia kuna vijana walikuwa wanaongea, tutahamasisha watu Simba Day wasiende, tutahamasisha watu wasinunue jezi. Sasa yale maneno sio maneno ya kujenga, yale maneno ya kubomoa. Na kama unaitakia mema timu yako, huwezi kuhamasisha vitu kama hivyo. Kuna timu kama Manchester United over 10 years sasa hivi wana fight kupata ubingwa, lakini do you think kwamba mashabiki wanaweza wakasema tunasusia kwenda uwanjani? Kila mechi ikicheza watu wamejaa, wapo. They are trusting their team. Trust the process. Mwaka jana walisema wanajenga timu, si ndio? Lakini tukafika finali. Mwaka huu tutavuka zaidi ya lengo la finali. Na nawaambia tu wana Simba, tunaenda kufanya vizuri this time. Kwa hiyo tushikamane na tujiepushe kuzungumza hayo maneno. Kwa sababu kwa mfano mimi Jayrutty ni taasisi. You see? Taasisi ambayo imeinvest fedha nyingi sana. Wewe ukatoka huko ukaongea maneno ambayo yana tend to sabotage Jayrutty. Sitokushtaki mimi, itakushtaki taasisi. Na katika hili mimi wanasheria wangu wanasema kabisa, defamation, any kind of defamation, fine yake ni not less than 10 billion. You can be charged 15 billion. Itatoa demand ya kulipa hela nyingi sana, ikuletee matatizo. Kwa sababu hiyo defamation ita involve local lawyers wa Jayrutty na international lawyers, kwa sababu that is the international brand Diadora. Kwa hiyo watu waache kufanya vitu ambavyo they don't know the implications, kwa sababu utapata shida wewe, familia yako, ndugu zako, lakini shida ni wewe. Yaani usitake umwamba sana ukatoka kwenye jamii ukaonekana labda unaongea sana au unafanya nini, itakucost, it will cost you.
Lakini kwa ujumla msimu unaokuja Simba wategemee mafanikio.
Mafanikio makubwa sana kushinda alikuwa mwaka huu.
Naona tumezungumza sana habari ya Simba.
Yes.
Joseph, wewe sasa hivi ni naibu wa meya, umechukua fomu
Kwanza sasa hivi
naibu meya Kinondoni,
tunasema nilikuwa naibu meya kwa sababu sasa hivi watu wote tumestaafu.
ndio umestaafu.
Baraza limevunjwa, kwa viongozi wote wamestaafu.
Kwa umechukua
Yaani sijui meya, naibu meya, madiwani wote wamefanyaje? Wamestaafu. Kwa hiyo tumerudi kwenye maeneo yetu kuomba tena ridhaa ya kuomba tena kuchaguliwa ili uweze kuwatumikia wananchi.
yes. Ndio.
Kwa hiyo katika hilo upande wangu wa siasa, yes, nimeona kuna vitu ambavyo natakiwa nivikamilishe. Na katika hili unajua kuna vyo ambavyo unatumikia wananchi. Kwa mfano nafasi zile za udiwani ni za kutumikia wananchi. Kwa sababu diwani halipi mshahara, diwani hafanyi chochote, anapewa tu posho. Ukijua posho ya diwani unaweza ukacheka. Diwani posho yake 350,000. Hata mimi waga siangaliagi kama uko na, lakini nia ni kwamba kuangalia kwamba okay, kuna vitu vinatakiwa vifanyike katika ile kata. Na nashukuru Mungu vimefanyika. Ili nimpongeze Mheshimiwa Rais kabisa. Yaani kata ya Makongo ilikuwa miongoni mwa kata duni sana sana sana. Lakini ndani ya hii miaka 5 yamefanyika mambo mengi sana makubwa mno. Kwa mfano sisi Makongo zamani tulikuwa tunajulikana kama dusty people, watu wa vumbi. Yaani ikitokea picha mtu ana vumbi kubwa ni wasema mkazi wa Makongo. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi, ilikuwa ni like 3.9 billion, akatuwekea lami. Lakini bado akajenga lami nyingine nyingi kule katika kata ya Makongo. Kwa hiyo tumewekewa lami like barabara 3 na barabara nyingine zenye urefu wa kilomita 10.15 tumeingiziwa katika mipango ya DMDP ambayo imeshaingiza na imeshakuwa approved. Kwa hiyo Makongo inaenda inabadilika kwa kasi. Kuna vitu vingi vilikuwa vipo, kwa mfano shule. Katika upande wa elimu tumeweka miradi mikubwa ya elimu. Kuna maeneo ya Changanyikeni huko kulikuwa hakuna elimu, hakuna shule ya sekondari toka Makongo imeanza. Lakini Mheshimiwa Rais ametengenezea shule kubwa yenye thamani ya bilioni 4.8. So Watoto wameshaanza kusoma na mambo yanaenda vizuri. Hatukukuwa na kituo cha afya Makongo. Tumejengewa kituo cha afya kizuri kikubwa, huduma zote zinapatikana, hadi huduma ya mama na mtoto inapatikana pale. Na vile vile Makongo hatukuwa na kituo cha polisi, wote tulikuwa tunatumia kituo cha chuo kikuu Mlimani. Lakini sasa hivi Makongo tumejengewa kituo kikubwa sana cha polisi kule kwa ajili ya ulinzi na usalama. So in short, Makongo tumefanya vitu vingi sana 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 sana, na kuna zile personal efforts. Kwa mfano mimi kila mwaka nasomesha wanafunzi katika upande wa vocational training, mafunzo kwa ajili ya vitendo. Mpaka sasa nishasomesha wanafunzi 967 na as we speak kuna wanafunzi wako chuoni 270 kwa mwaka huu. Wanajifunza kozi mbalimbali, wanajifunza mambo ya udereva, wanajifunza ushonaji, wanajifunza uhunzi, wanajifunza masuala mazima ya wakina dada, wanajifunza saluni, kusuka, mambo ya makeup artist, upambaji, wanajifunza clearing and forwarding, wanajifunza Kiingereza, hotel management. Na hiyo nilikuwa natoa hiyo kwa ajili ya mwanzo, nilianza kwa wakazi wa Makongo, sasa hivi nimefanya kwa wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo yule ambaye mtoto anataka kusoma basi anaenda chuoni anasoma, anasema tu Mheshimiwa Rwegasira, kwa anaenda anasoma. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha tunafikisha malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa vijana, watu wanapata elimu. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametengeneza vyuo vya ufundi vingi VETA nchi nzima, lakini still watu wengine wanahitaji kufika kwa karibu. Kwa hiyo tunasaidia, kwa hiyo tuna support juhudi za Mheshimiwa Rais, na sisi pale tunaenda tunafanya kazi, tunahakikisha vitu vinakaa sawa na mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo fomu gani umechukua safari hii?
Mimi ni kulingana na mambo yangu na kazi zangu nyingi na ratiba, watu walinifuata gombea ubunge, lakini nikasema hapana, mimi nitabaki tu hapa hapa, labda huko mbeleni huko, lakini for the time being nataka kumaliza yale ambayo naona bado sijamaliza katika eneo langu husika ambao nawatumikia wananchi wangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo haya.
Lakini mchanganyiko huu wa kutaka kuimarisha kwenye mambo ya jamii pamoja na hili nalo la Simba utaweza kweli? Alafu kuna biashara sasa kwako mwenyewe.
No, ndio maana nikasema mambo ya jamii yale yanaenda yenyewe very smoothly kwa sababu ni mambo yangu, yani tangu zamani nilikuwa napenda kusaidia jamii yangu. Mimi ni mtu pekee ambaye ukiuliza watu wa Makongo, nakumbuka mwaka 2016, 17, 18 nilikuwa ile barabara yenye vumbi kali ile, nilikuwa naleta grader, I pay my money, naichonga hii mwanzo mpaka mwisho, napiga barabara za nyingine ambazo za mitaani mbili tatu naweka. Baada ya miezi mitatu sita ikiharibika, nakuja tena nachonga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, na ndio vitu ambavyo hata wananchi wenyewe waliniomba, bwana, tunaomba uwe kiongozi wetu. Yaani ni mambo ya jamii, yaani ni jamii yangu mimi naipenda, so napenda kukaa vizuri na jamii yangu. Kwa hata kuingia huku ilikuwa ni tunaomba wewe uwe kiongozi wetu. Umeona? So I can do it kwa sababu hainichukui sana, kwa sababu as a company hii ni taasisi. Hata nisipokuwepo mimi hapa, kuna wasaidizi wangu, kuna nini, mimi napata ripoti, naangalia nini kama mshika ndoto kwamba hiki kiende hivi, hiki kifanya hivi, mambo yakae sawa. As for now, vitu vinaenda, mambo ya Simba yanaenda na kila kitu kinaenda as per planned. Yeah.
Sawa. Nafikiri tumezungumza kiasi cha kutosha, lakini kumalizia, umegusia gusia habari ya familia yako kidogo huko nyuma, lakini tumalizie kifamilia kidogo tu.
Yes. Yes.
Familia yako, una family?
Yeah, mimi nina family. Mimi nimeoa miaka 13 iliyopita. Nina mke na nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Success, ana miaka 13. Sasa hivi yuko kidato cha kwanza. Mtoto wangu wa pili anaitwa Blessings. Yeye yuko darasa la sita, standard 6. Na mtoto wangu wa tatu ni mdogo, yeye ana miezi kadhaa. Distance gap ni kubwa, lakini wote ni watoto wa mama mmoja. Yeah.
Na kwa hiyo ni mtu wa familia. Familia una wakati nao kwa haya mambo mengi.
Kabisa. Kabisa. I'm a family man. Naipenda.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, kuzungumza mengi, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana, asante. Asante.